Luchemba wa Zamunda kutoka Masingini, kuhusu madawa ya kulevya, ninavyoona serikali wanazungukana wao tu, viongozi huko juu. Kwa mfano Rizla zinauzwa madukani na serikali matumizi ya Rizla inajua. Kiufupi, kwa mawazo yangu, hizi biashara za madawa za kulevya zina watu wakubwa. Hayo ni maoni yake na ametaja na jina lake, umemsikia. Hello Tanzania wenzangu, tumekuwa tukisikia tukiona haya matukio mbalimbali, ila mara nyingi hatujui yanaishia wapi. Sitaki kuhukumu, ila nadhani waletao hizi dawa watu wenye pawa kubwa sana, ndio maana si rahisi kuwajua. Jambo la pili, why? Kwa nini bado uingizwaji unaendelea? Inatokana na wimbi kubwa la watumiaji kila itwapo leo wanazaliwa, ndio maana bidhaa inahitajika sana. Naamini kama tukiwa na sheria kali kama walizonazo wa China kule kwao, litaisha hili janga, tena tutamaliza, ila kama si hivyo tutaendelea kusikia na kuona. Inatisha sana, unasikia mtu katolewa utumbo, maini, ubongo ili watu waweze kujaza madawa ya kulevya humo. Hakika binadamu wakatili sana. Namalizia na hii hapa ya Baba Paulina wa Kisemvule Mkuranga. Mimi maoni yangu ni kwamba inatakiwa tuwe na hofu ya Mungu na tukumbuke kuwa mwili ni hekalu la Mungu. Kwa hiyo tunapotumia dawa za kulevya tunaharibu akili pamoja na nguvu kazi. Kweli tunadiriki mpaka kusafirisha dawa kwenye maiti? Da, Mungu atusaidie, tupo pamoja sana.